Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na kipengele ambacho baadhi ya watu wanakifanya lakini ni kinyume na sheria, shaddu rihal, watu kufunga safari kwenda sehemu mbalimbali ambazo hazijaainishwa na sheria, sehemu ambazo hazijatajwa na sheria kwamba yatakiwa mtu afunge safari aende sehemu kama hizo. Safari, ndugu zangu katika imani, ni ibada. Ndiyo maana katika utaratibu mtu anaposafiri yatakiwa apunguze swala, kuonyesha kwamba ni ibada. Unasafiri, unatoka katika nchi fulani unakwenda nchi nyingine, wewe upo katika ibada. Unatoka mkoa fulani unaelekea mkoa mwingine, wewe upo katika ibada. Kwa sababu ni ibada, yatakiwa upunguze swala. Na vile vile kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaruhusiwa kufungua zile siku ambazo umekula mchana, utakuja kuzilipa. Lakini ikiwa ni mtu amesafiri safari ya maasi, mtu haruhusiwi kupunguza swala wala haruhusiwi kula mchana. Mfano, mtu anasafiri ni kwa sababu ya kumfuata mwanamke, tena hawara, sehemu fulani, nchi fulani, huyo kwanza anapata madhambi katika safari yake, na vile vile haruhusiwi kupunguza swala. Anaswali kama kawaida na anafunga kama kawaida. Sasa ni kwamba Muislam umesafiri, umekwenda sehemu fulani, wewe upo katika ibada, na ukiwa katika ibada ni kwamba unapunguza swala. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba si kila sehemu mtu unakwenda. Kuna sehemu maalum ambazo zimetajwa na sheria kwamba mtu anaruhusiwa kwenda, na sehemu nyingine ya kwamba ni marufuku, mtu huruhusiwi kwenda ukafunga safari. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea ni muttafaqun alayhi, kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, ya kwamba la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, mtu asifungi safari. Unafunga safari kutoka sehemu kwenda sehemu, mtu asifunge safari isipokuwa katika misikiti mitatu. Almasjidul Haram, katika msikiti wa Makka, yatakiwa mtu afunge safari, atoke katika mji wake aende afunge safari aelekee Makkah al-Mukarrama, katika yani amekusudia kuuzuru, kuutembelea msikiti wa Makka, sheria inaruhusu. Na angalia neema ya Allah, ukiswali sala moja katika msikiti wa Makka, mfano swala ya alfajiri katika msikiti wa Makka ni sawasawa na mtu ambaye ameswali swala 100,000 katika nchi ya Tanzania au nchi ya Kenya au Burundi au Rwanda au Kongo au Uganda au nchi yoyote tofauti na msikiti wa Makka. Allahu Akbar. Kwa hiyo unaruhusiwa kufunga safari katika msikiti wa Makka. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa masjidi hadha, na katika huu msikiti wangu wa Madina mtu unaruhusiwa kufunga safari. Allahu Akbar. Na Muislam ukiswali swala moja katika msikiti wa Madina, mfano umeswali aljumaa moja katika msikiti wa Madina, ni sawasawa na mtu ambaye ameswali aljumaa 1000 katika msikiti labda wa Tanzania au wa Kenya au wa Uganda au wa Burundi. Walmasjidul Aqsa, na mtu anaruhusiwa kufunga safari kwenda katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, sheria inaruhusu. Na mtu akiswali swala moja katika msikiti wa Palestina ni sawasawa na mtu ambaye ameswali swala 500 katika msikiti mwingine. Allahu Akbar. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanafunga safari kwenda kwenye makaburi, kaburi la sharifu fulani, mtu anafunga safari anaaga kabisa, anaenda kwenye lile kaburi, haifai. Wewe umefanya shaddu rihali ila alqubur, umefunga safari kuelekea kwenye makaburi, ni kosa. Funga safari kuelekea Makka, funga safari kuelekea Madina, funga safari kuelekea Baitul Maqdis.
Ndio sheria inaruhusu hii misikiti mitatu. Kinyume na hapo ni kwamba utakuwa umefanya makosa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo yatakiwa ndugu zangu katika imani tujiangalie sehemu ambazo hazikutajwa na sheria, usifungi safari kwenda sehemu kama hizo. Zile sehemu ambazo zinaruhusiwa, ahlan wa sahla, unaruhusiwa, mlango uko wazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tukiwa tunakwenda sehemu tu tunakwenda sehemu ambazo zimeruhusiwa na sheria ili tupate thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.